Karibu sana katika chaneli yako bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Mshambuliaji wa kigeni wa Dar es Salaam Young Africans raia wa DR Congo David Molinga amepanda chati kwelikweli ndani ya kikosi hicho, huku ikielezwa kuwa ataendelea kufunga ligi kuu Tanzania bara baada ya juzi kufunga mabao mawili wakati timu yake ikitoka sare ya magoli 3-3 na Polisi Tanzania. Molinga aliyetoka katika kikosi hicho cha Dar es Salaam Young Africans Julai mwaka huu akitokea FC Lupopo alionekana kuwa na uzito mkubwa sana na kushindwa kucheza vizuri. Sasa ameanza kupungua kilo. Mchezo wa juzi ulikuwa wa pili kwa Dar es Salaam Young Africans kuchezwa kwenye uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam baada ya kucheza na Ruvu Shooting na kupoteza goli 1-0. Akimzungumzia Molinga, ofisa mhamasishaji wa Dar es Salaam Young Africans Antonio Nugaz alisema kutokana na kiwango alichokionyesha katika mchezo wao dhidi ya Polisi Tanzania, anaamini ataendelea kutupia mabao.
Molinga is back. Starting point ameonyesha kabisa kwamba I have something. Unajua lazima alikuja Chirwa hapa misimu miwili iliyopita. Kumbuka watu wakawa wanamuita kumba kumba, wakataka aondoke, lakini momentum ilivyoitika watu wakasema Chirwa. Sasa inafika kipindi watu wanatamani Chirwa awepo. Kwa hiyo ni just a transformation of football.
Nugaz alisema mshambuliaji huyo ameanza kuonyesha makali yake baada ya kufanya mazoezi akiwa ndani ya kikosi chao. Alisema mshambuliaji huyo mwanzoni alionekana kuongezeka uzito baada ya kukaa muda mrefu bila kucheza soka. Sasa ameanza kurudi katika kiwango chake baada ya kupungua kilo. Mchezaji mwenyewe alituahidi atafunga mabao, sasa ameanza kufanya kweli baada ya juzi kufunga mawili licha ya kutopata ushindi dhidi ya Polisi Tanzania. Yanga wanatarajiwa kushuka dimbani tena katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam kupambana na timu ya Coastal Union Jumapili ya tarehe 6 mwezi wa 10 2019. Pamoja na kwamba striker huyo wa Dar es Salaam Young Africans David Molinga alikuwa akibezwa sana kwenye usajili wake, taratibu ameanza kuwaziba midomo kutokana na kufanya kile kilichomleta Yanga. Molinga ndiye anayeongoza kwenye kikosi cha Dar es Salaam Young Africans akiwa na mabao mawili akifuatiwa na Mrisho Ngassa mwenye bao moja katika mechi mbili walizocheza za ligi kuu Tanzania bara dhidi ya Ruvu Shooting na Polisi Tanzania. Katika mechi mbili ambazo Dar es Salaam Young Africans imecheza, imevuna pointi moja tu, inamiliki mabao matatu huku ikitikiswa mara 4 kwenye nyavu zao. Molinga alikuwa anapata kejeli nyingi kutokana na aina ya upigaji faulu ambapo huonyesha mbwembwe nyingi mara anapotaka kupiga mpira. Katika mechi ya juzi ya Alhamisi, Molinga aliudhibitishia umati uliokuwepo katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam kushuhudia mtanangi kati ya Dar es Salaam Young Africans na Polisi Tanzania kwamba ni fundi wa kupiga mipira ya faulo. Bao la tatu la Dar es Salaam Young Africans lilitokana na faulo aliyopiga Molinga nje ya 18 ambapo shuti lake liliingia moja kwa moja nyavuni. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe katika channel yetu. Asante sana.